Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Rapper na mwigizaji wa muda mrefu Ice Cube alikuwa kwenye podcast itwa Million Dollaz Worth of Game. Hii ni EP ya 194 akiwa yeye pamoja na E-40 pamoja na Too Short, ambapo wameanza kufanya promotion juu ya ujio wa albamu yao mpya. Hii ni collaboration kati yake pamoja na Snoop Dogg itwayo Snoop Cube 40 and Short, ambayo inatoka Disemba 9, siku ya Alhamisi ya mwezi unaofuata. Na kwenye hii conversation, yani kwenye hii interview, kitu kikubwa ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kabisa ni Ice Cube kuweka wazi ya kuwa alikosa dili la dola milioni 9, sana pesa za Kitanzania bilioni 21, kwa kukataa kupata chanjo ya COVID-19 na hivyo kutokupewa role ya kuigiza kwenye filamu ya comedy itwayo Oh Hell No. Anasema kuwa dili hili tayari ilikuwa confirmed, yani yeye kuhusu kwenye filamu hiyo, lakini kipindi ambacho masuala ya COVID-19 yalikuwa yamechukua nafasi, wasimamiaji na watayarishaji wa filamu hiyo walitoa taarifa kuwa waigizaji wote pamoja na members ambao watahusu kwenye filamu hiyo basi watapaswa kupata chanjo ya COVID-19 na yeye hakuwa tayari na hivyo kutolewa kwenye hilo dili. Rapper huyo kwenye maelezo yake akasema kuwa hakuwa tayari na hata sasa pia anashukuru kuwa hajachanjwa, yani hakuwa na mpango wa kupata chanjo COVID-19, licha kuwa hiki ndicho kitu ambacho kimeweza kumsababishia yeye kuweza kulikosa dili hilo la mamilioni ya fedha, yani kiasi cha dola milioni 9, sana pesa za Kitanzania bilioni 21. Hii hapa ni SNS Media.